Mambo vipi? Leo mpo na mtangazaji wenu nafahamika kwa jina la Bendreamer, lakini pia tunaenda kuanzisha kipindi chetu kipya kabisa ambacho ni kipindi kipya, kipindi pendwa, kitafahamika kwa jina la I Am a Big Deal. Leo nipo na mgeni wetu hapa mrembo kabisa, ataenda kujitambulisha mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Jesca Celestine Mosha.
Ndio, Jesca Celestine Mosha.
Yeah.
Nimeona umevaa taji hapo la CBE, nafikiri ulishinda eh?
Yeah. Nimeshinda.
Yeah, okay. Bana, nitakuwa na maswali mawili matatu hapa utaenda kuyajibu.
Okay.
Ndio. Unaweza ukaniambia wapi unatoka, lakini pia ni chuo gani unasoma?
Mimi natoka Mwanza,
Ndio.
lakini mzaliwa wa Moshi, makazi ya baba na mama ni Sengerema.
Ndio.
And by then nasoma chuo cha CBE campus ya Mwanza, kwa maeneo ya Kangae.
Ndio. Kangae.
Yeah.
Okay. Safi sana. Upo mwaka ngapi sasa?
Niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo it means unasoma miaka mitatu bado mwaka mmoja, si ndio? Okay, very nice. Wewe ni nani, unafanya nini?
Mimi ni Miss CBE mwaka 2022-2023, lakini pia mimi ni mwanafunzi.
Ndio. Mwanafunzi.
Yeah, mwanachuo.
Bado unasoma.
Yeah.
Okay. Je, familia yako ina support kile ambacho unakifanya? I mean, swala la umisi wana support?
Yeah, they are supporting, wana support. Kwa sasa hivi wana support.
Ni kwa kiasi gani? Mwanzoni, it means mwanzoni itakuwa alikuwa anazingua sana, lakini pia kuna changamoto ulizipitia nafikiri.
Yeah. Nyingi.
Okay. Changamoto zipi ulizipitia? Na nani alikuwa kikwazo sana kati ya baba au mama?
Sio kwa baba wala mama, ila ni ndugu zangu.
Walikuwa wanakataa kabisa, wanapinga kile unachokifanya.
No, so
Sio, nani alikuwa anapinga hasa?
dadangu mkubwa alikuwa ananizingua
Amekusumbua sana mpaka kuruhusu kuingia huko.
sana sana sana. Kwanza sikuruhusu kwanza afahamu. Alikuja kufahamu, aliwaka huyo.
Ulijua ni shida akifahamu toka mwanzo.
Nilijua ni shida, kwa hiyo sikutaka afahamu. Nilitaka afahamu, nilijua tu atafahamu, lakini so sikumweka wazi kwa wakati nilipokuwa nafanya
Okay. Naomba nikuulize swali la kizushi. Ina maana kama angefahamu angeweza kukukataza kwa jinsi unavyomfahamu.
kabisa. Yeah, angenikataza kabisa kabisa, hata nisingekuwa huku sasa hivi.
Familia yako inatoa asilimia ngapi? Inatoa support asilimia ngapi kwenye swala lako la umisi au modeling kwa ujumla?
Kwa sasa hivi naweza nikasema 99.
Support asilimia 99.
Yeah, 99.
Kweli? Wanasema.
Yeah, really.
Ni nani aliyekushawishi kuingia kwenye modeling au kwenye mashindano ya Miss CBE na mpaka umeshinda?
Ni watu wengi. Ni watu wengi walinishawishi. Marafiki zangu wa karibu.
Unaweza ukawataja?
Yeah, I can. My beloved bro, Rajabu.
Ndio.
My sister Mary.
Ndio.
My best friend Sharon.
Sharon.
Yeah.
Sharon ni kama namfahamu hivi, namsikia ushawahi kumtaja taja sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sharon.
Okay.
I can say those.
Ni rafiki yako gani ana support sana unachokifanya au swala lako la model? Ni rafiki yako kabisa wa karibu.
Rafiki yangu Sharon.
Ni Sharon. Okay. Sharon. Nitampa hai Sharon.
Yeah.
Mtu maarufu aliyekuinspire au anayekuinspire mpaka sasa hivi.
Wapo wawili.
Ndio.
Miriam Odemba na Rima Popo.
Ndio. Miriam Odemba na?
Rima Popo.
Okay. Ni vitu gani unavipenda kutoka kwao?
Yani appearance yao wakiwa wanafanya kazi, wakiwa kwenye kazi kama nilivyopo sasa hivi, na vitu wanavyovifanya.
Ndio. Ndio. Unaona ni watu kabisa ambao wako serious na wanakumotivate kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah, they are really, yeah.
Ndio. Unaweza ukaniambia ni changamoto gani ulizozipitia mpaka umeshinda Miss CBE?
Hey. Changamoto ni nyingi.
Ilikuwa ni ngumu sana mimi kufika sehemu kama hii.
Ndio.
Changamoto ni nyingi. I can say nyie.
Tuelezee hizo changamoto zifahamu.
Hatari sana.
Hizo najua unazo moyoni mwako, lakini tunaweza ukatuelezea tukazifahamu pia.
Naweza tu kusema changamoto yangu kubwa ilikuja pale ni siku ya kama leo, kesho tunaenda kwenye mashindano.
Ndio.
Hiyo siku nilipokea taarifa fulani hivi ambazo hazikuwa nzuri kwa upande wangu. Mpaka the time tunaitwa kwenye mazoezi, nikasema siendi kwenye mazoezi.
Sababu zilikukata.
Ya, zilikata kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo
Umetuficha.
no, sijawaficha.
Mtaki.
Siwezi kusema kwa sababu ziko open sana.
Ziko open.
Yeah, ziko open. Nikisema zaidi hapo nitakosea.
Zilikuwa ni katika mashindano kifamilia au unaweza zilikuwa kimashindano?
Kimashindano, sio kifamilia ya.
Ah, okay.
Kimashindano.
Kulikuwa
Nilipata maneno kabla ya kuingia kwenye.
ambayo yalikukata kabisa, lakini
Ya, kabisa. Nakumbuka nilimwita kwa pale chuoni, waga ni kama ndugu yangu, ni kama bro wangu, ya anaitwa Eriki.
Ndio.
Nilimuita nyumbani. Nilipomuita nikamwambia nimesikia hichi na hichi na hichi na hichi. Na yeye mwenyewe aliposikia vile, yeye mwenyewe akasema sasa kama ni hivyo, kwa nini sasa unafanya? Achana nazo.
Ndio.
Nimekaa nikafikiria, nikafikiria, by the time naona kabisa simu, kuna mkaka mmoja alikuwa ni Mr. CBE aliyopita sasa, ya anaitwa Jabil.
Ndio. Alopita. Ndio. Ndio.
Ananipigia simu, uko wapi? Umefika wapi? Njoo kwenye mazoezi. Umefika wapi? Njoo kwenye mazoezi. Umefika wapi? Njoo kwenye mazoezi. Nikawa tu sema sasa, kwa sababu ya yale maneno na vitu nilivyovisikia, nikasema ngoja nikakifanya hichi kitu afu nione kama hayo maneno yatakuwa ni kweli au uongo.
Ndio. Kwa hiyo Brother Jabil ndo alikushawishi tena kurudi kwenye mashindano.
Yeah.
Asingekuwa yeye, it means unge give up.
Kabisa.
Oh.
Nilikuwa siendi popote.
Tumpe hongera sana Brother Jabil. Brother Jabil, kokote uliko, tunakupa shukrani sana.
Yani, pia ndo yeye aliniletea. Yeah, na yeye ndo aliniletea, naweza nikasema kwamba aliniinspire.
Ndio.
Aliniletea form ili kusign nini.
Ndio.
Akasema,
Ilikuwa ni toka mwanzo kabisa. Yeye ndo alikuletea toka mwanzo.
yeah, you can. Okay. Sio nani sana.
Tofauti na changamoto hiyo, changamoto ipi ambayo ulipitia?
Changamoto nyingine niliyopitia, no, hiyo ndio ilikuwa ni changamoto yangu kubwa.
Haipo. Labda wapinzani wenzio walikuwa wamejipanga vipi? Mavazi, labda kuna vazi zote ambalo liliharibika wakati wakifanya performance?
No.
Hakuna. Changamoto ya mavazi ilikuwa hakuna kabisa.
Designer wangu ni wa moto sana.
Confidence wakati wa mashindano?
Confidence. Yani I can say nilipofika, yani niliposikia, nilipopata ile changamoto kubwa ile.
Ndio. Ndio.
Nikasema sasa nimuogope nani?
Hizi nyingine zile ndogo ndogo.
Ya, ndogo ndogo sana. Confidence nilipata, sijui ilitoka wapi sasa.
Ndio.
Ya. Kwa sababu nilisema ngoja nifanye nione kama kweli itakuwa vipi, kama maneno yao ni ya kweli au ni ya uongo.
Itakuwa vipi?
Ngoja nifanye nione. Kwa hiyo nilifanya, overcome, pass through.
Kaweza ku overcome hicho kitu.
It was difficult guys. So mchezo.
Mpaka ushindi mmoja kupata hivi hakikuwa kitu kirahisi.
Nyie. Hatari, hatari sana.
Mtu anaweza akaona ni rahisi rahisi. Unajua mtu anapotazama hivi anaweza akaona labda ni rahisi tu, bana huyu alipitia hivi na hivi na hivi, au ni figisu figisu zilitokea figisu figisu.
Yeah.
Kumbe haipo hivyo.
Na yani nimekwambia kwenye masuala kama haya, tukija kwenye yale ya binadamu au tuseme watu wangu wa karibu, nimepoteza watu wengi sana.
Ndio. Ndio. Kupitia hicho kitu ambacho umekifanya.
Yeah. Nimepoteza
Watu wa karibu, watu wanaowapenda.
Yeah, nilikuwa sitegemei, lakini hiyo siku it was good. Nyie.
Umepoteza labda mchumba kupitia hicho kitu? Hapana. Ana support.
Yeah, my boyfriend anisupport.
Asilimia ngapi? Unaweza ukampa.
Na yeye alikuwa kama familia yangu hivyo hivyo support. Lakini alinisupport kwa kiasi chake.
Mbona hichi kitu kama vile kimekuwa emotional sana kwako? Unaona machozi yanalengalenga kwa mbali.
Pole sana.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah. Yeah, okay. Ulikuwa unajipa nafasi ya ngapi kabla ya kushinda kabisa? Ulikuwa unajipa nafasi ya ngapi?
Nafasi ya kwanza Toka mwanzo.
Toka mwanzo. Unaanza.
Naanza. Designer wangu yule nampenda sana.
Uliangalia? Tuishie hapa.
Yeah.
Okay. Modeling ni kazi kama kazi nyingine, ni sehemu ambapo watu wanapata kipato, lakini pia wewe unafanya modeling just for fun au unafanya kama kazi kabisa? Sorry, narekebisha kidogo mimi.
Yeah, mwanzoni pale nimepata ile changamoto.
Ndio.
Nilikuwa nikasema ngoja nifanye basi.
Ndio.
Yaani tuseme tu nikasema tu ni kama for fun. Lakini nikasema ngoja nifanye nione.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa niliposhinda, nikapost kile kitu na watu wakaona, kiukweli
Ndio. Ndio.
naona ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Of course hata mimi kitu nilikuwa sikijui before, lakini nilipita kwenye status yako.
Yeah.
Katika kupita pita nikashangaa nimeona hichi kitu, nimeona umevaa hiyo nini taji, lakini pia umevaa na crown. Nikajiuliza ni kitu gani hiki? Nikakutext kama unakumbuka siku ile, nikakuuliza bana, Jesca unafanya mambo haya pia?
Yeah. Yeah.
Of course kilinishangaza. Kwa kama unasema unafanya ufanyi for fun, hii ni kama biashara nyingine, ni kitu kizuri sana. Gani kufikia malengo yako?
5 years.
5 years. Bwana, miaka 5 ni miaka mizuri sana. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kufanya, lakini pia ratiba zako na imani utazipangilia vizuri, na nakuamini. Naamini katika wewe. Bwana, tunaenda kufunga kipindi chetu ambacho kinaenda kwa jina la I am a Big Deal. Kwa hiyo naomba tutajie mitandao yako ya kijamii ambayo unapatikana.
Kwa Instagram natumia _lifeofjescahqutee.
Ni hivyo tu. Underscore underscore 3 life
Underscore 3 of Jesca Cute.
kwa underscore 3 mwanzo.
Yeah.
Okay. Anapatikana kwa mtandao wa kijamii ambao ametaja hapa, ambao ni Instagram tu, anapatikana peke yake, Instagram peke yake. Kwa hiyo pia mimi naenda kutaja mtandao wangu wa kijamii ambapo unapatikana kwa jina la bendreamer_gram. Hiyo ni account, official account yangu ambayo ni personal, lakini pia account ya biashara naenda kwa jina la Ben Dreamer. Hiyo utanipata, utaona picha zangu, utaona kazi zangu za photography kwa sababu mimi ni photographer, utanipata hivyo. Lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo David Photography, unaweza ukamfuatilia Instagram pia anapatikana kwa jina la David Photography. Kwa hiyo unaweza ukajifunza vitu vingi, lakini pia kama utahitaji kazi unaweza ukatu-DM kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Asanteni sana. I am a big deal. Tuseme kwa pamoja, I am a big deal.
I am a big deal.